Inabidi serikali ifiche machafu yao, ifiche madhambi zao, wizi wao, ucorrupt zao, kama jinsi ambavyo mnasema kwa ya kwamba sijui milioni zimepotea za SHA nini. Tusema ukweli, saa hizi upinzani ikapata kiti ya uongozi madarakani serikalini, watu watakaoumia ni kina Aden Duale wa kuiba pesa za SHA, akina hata akina president wenyewe kuwafanya one term, bado wataumia zaidi, na utakuta vitu mingi na uchumi itadhorola, ndio tena nchi yenyewe isimame itakuwa ni vigumu zaidi. Hata ni heri upinzani isalie kuwa upinzani, serikali isalie kuwa serikali, ili waweze kuboresha uchumi wa nchi. Unatarajiaje koti atisimame upande wako? Na hiyo koti yenyewe majaji wenyewe kwanza wanakohoa hivyo, pesa zinaowalipa mdozi wao ni William Samoei Ruto au ni serikali? Wanaowafanya waajiliwe ni William Samoei Ruto au serikali? Alafu sasa wewe upinzani unabeba kesi, unabeba evidence, ati unapeleka kotini, sijui form 34A, sijui 34A, sijui 34B, mnabeba evidence trailer mzima ati zinaingia pale kotini ili mtarajie upinzani ipate haki, na wale ambao wako katika serikali ndio wanaweka pesa ndani kushughulikia hizi kesi zenu. Inawezekanaje mimi niweke pesa ndani ili ati unifunge mimi kupitia evidence yako ya haki? Hatumeleta evidence, hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo upinzani, kaa, tuliza moto, tuliza boli, ili muweze kusimama sasa, ndio sauti zenu ziweze kusikika kama upinzani. Ni nyinyi kukaa chini kutulia hadi mpaka 2030, sijui ni 32 huko. Ikishafika 2032 ndio sasa upinzani inafaa mtokelezee na muweze kusalamia makuzo na makazi, ili muweze kupata sasa nafasi ya kupigania ama ya kutafuta nini uongozi, kwa sababu sasa itakuwa sasa serikali iliyokuwepo madarakani imemaliza kazi yake na muhula wake, sasa ni kurenew na kutafuta sasa atakaye rithi ama atakaye sasa ingia pale katikati kwa ile pengo ya William Samoei Ruto. Aidha utakuta sasa Kalonzo utasimama kama president na ama naye sijui Rigathi naye pia asimame kama president, mkuwe na kabineti wengi ili muweze kutoama kabineti mmoja ambaye atarithi uongozi wa William Samoei Ruto.